Vijana watatu wanaoshukiwa kuwa magaidi. Watatu hao walipatikana na bunduki 8 aina ya AK47, risasi 2004 na mafuta ya petroli lita 20 ndani ya gari lao.
You can beam on us. Some of us don't fear, but
Mbiu ya mgambo ililia pale ambapo dereva wa gari aina ya Toyota Succeed upande wa Lagdera, kaunti ya Garissa, alionyesha wasiwasi na kujaribu kuuhepa mkono mrefu wa serikali aliposimamishwa. Washukiwa Abdirazak Mohamed mwenye umri wa miaka 24, Jimale Abei Mahmud mwenye umri wa miaka 21 na Nur Ibrahim mwenye miaka 30 sasa wako mikononi mwa polisi wa Lagdera huku uchunguzi ukiendelea.
they have done very good.
Polisi walisheheni bunduki 8 aina ya AK47. Yamkini bunduki mbili kati ya hizi 8 hutumika na kikosi cha jeshi cha Somalia SNA pekee. Jambo hili likiibua maswali chungu nzima. Aidha, washukiwa hawa walipatikana na risasi zaidi ya 2000 na mafuta ya petroli lita 20, pengine ya kulisaidia gari lao kukata kiu likiwa safarini.
Na hizo bunduki zingine ukiangalia kama hii nimeshika, hii inatumiwa na SNA. Sisi hatutumii. SNA ni ya Somalia.
Kamishna huyu wa eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, Nicodemus Ndalana, alilaani na kuonya yeyote anayehusika na visa vya ugaidi au kufadhili magaidi. Aliongeza kuwa vikundi hivi vimo kwenye darubini ya serikali na kuwa ramani yao ya operesheni kutoka Burhai ikipita Wajir inajulikana. Yote tisa la kumi, watatu hawa walitoka wapi wakienda wapi? Nani aliyewatuma? Isitoshe, nia na hatma yao ni gani?
Hatutaki hii kitu irudiwe. Hii si kitu